Kama nilivyokupigia simu, huyu bwana ameniambia, na alivyoniambia kwamba amehangaika huko, akaangalia akaangalia akaangalia, akasema muembe upi wenye dodo. Lakini sasa katika kutafuta kwetu, kiukweli tumeupata na tumeupata kwetu huo muembe embe, yani ni wewe.
Na hapa tulipo miji malaika tusikia sote hapa. Jambo la heri ukilikata kama hivi, mara malaika kubwaga tofali la kichwa hapo, shughuli kesha.
Kiukweli Walingala siku zote huwa anaongea kwamba zero eza na valeur te kasi eza na valeur tade kopte dubero. Zero sio namba, lakini ni namba inapokamilishwa na namba nyingine. Huyu bwana ni namba.
Kusema kweli mimi mwenyewe shakupenda. Maana hapa nilipo moyo ushaoza, shingo ishafanya taka, naona hapa na vyangu kihujuhuju tu. Nkubalia tukale raha. Na vile vile na sikudanganya, kusema kweli mimi hapa kijijini ni walatani. Mimi nina pesa mpaka zishafanya viazi mikisa maboga. Ukinikubali mimi tukioana. Ah, mbona kusha enjoy? Nitakapomuoa mimi huyo. Harusi naifanyia wapi? Baharini. Na kunga kama mpapa. Na nikishakuwa pale moja kwa moja siku kigaragara, siku kimatopeni, siku kibasra. Moja kwa moja tunaenda Uturuki. Ukitoka Uturuki ni toilet, chooni. Ukitoka chooni tuingia Uturuki. Maisha tuendelea mbona? Wewe sio ukapa ngozi hiyo ilivyo. Tutawaka kama jua la kusi.
Mkubalie.
Kubali tu mtoto wa kike.
Mkubalie.
Kashakubali.
Kashakubali.
Ayu. Kashakubali.
Basi haina shida, lakini nakwambia kama umekubali, Sawa, eh? Sio siku hiyo unashikwa Kichwa mkono ukaikoa kwenye nini, Ukasema, je, uko tayari kuolewa na bwana balozi?
Kichwa. Ukakataa.
Useme uko tayari.
Maana pale ukija ukikataa, familia kushefezehesha, familia kusheti aibu, kusheti na kisira cha roho. Wewe unavyotakiwa sasa hivi kijana riziki kama hiyo, watakuwa ilikubali ili riziki ili uwe nalo, maisha yaendelee, hakuna shida hapo hapo. Nikirudi kukubaliana mimi na wewe, kwa sababu mimi na tunalala pamoja. Kushakubali.
Haya basi.
Manake kama hivi.
Haya basi, unaweza ukaenda.
Haya, baadaye.
Ah.
Mwanamume gani wewe mshenzi mmoja nipishe zangu.
Mke wangu enda wapi? Mke wangu samahani eh?
Samahani, wewe ishia hapo hapo mwanamume wewe. Unasikia? Nitakupiga kibao. Wewe usisubutu sana kuniita mke wangu, naenda wapi? Naenda wapi? Naenda nyumbani.
Nakuwa hata siku mbili hajafika la tafuta njia wenda. Eh? Mke wangu.
Naenda wapi? Unaniuliza mimi naenda wapi?